Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamis Shali Chumu, ni meneja kitengo cha public service na tour, nashughulikia gari za biashara na watembeza wageni. Tumefanya zoezi hili tokea Jumamosi kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanawajibika kulikata zile stika zao za miezi mitatu mitatu, sita au mwaka, kwa sababu kipindi cha Ramadhani gari nyingi inakuwa ambazo hazifuati utaratibu zinakuwa zinatoka kwa ajili ya kusambaza watu sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tumeamua kufanya zoezi kwa lengo la kuwawajibisha watu, sio kuwakomoa wala sio kuwatia adabu, lakini ni kuwawajibisha wakawa ni walipa kodi wawajibikaji, kwa sababu kuna wengine wanalipa. Sasa wale wanaolipa wanakuwa wanasikitia kwamba sisi tunalipa, wenzetu hawalipi, na tupo katika nini soko sawa sawa la ushindani. Kwa hivyo tumeamua kufanya hili zoezi ili watu wote tuwafanye wawe ni wenye kuwajibika. Na sisi tunaendelea na zoezi na tutaendelea hadi mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kulifanya hili zoezi. Wito ni waombe wafanyabiashara hasa katika sekta ya gari za biashara, basi wawajibike, na mtu kama itakuwa ana dharura basi aje atuone ofisini. Kama gari limelala aje aandike barua, aje tutajua kwamba gari fulani lina udhuru. Lakini ukakaa tu gari umenunua hujui kama lina deni nyuma, alafu unakuja useme nimenunua juzi, na kwa bado wewe ndio mwenye wajibu wa kulipa ile kodi, kwa sababu umenunua gari pamoja na madeni yake. Kwa hivyo tunawaomba watu wawe wanakuja kuuliza pale ZRB chumba nambari 6, kuja kuuliza kwa kama anataka kununua gari ya biashara ajue kwamba hii inastahiki au hii haistahiki, ili kuepusha usumbufu usiokuwa lazima, kwa sababu sisi wajibu wetu ni kuwawajibisha watu ambao hawalipi ili walipe. Kwa hivyo tutakutaka uilipe hata kama hiyo gari umenunua kwa mtu ambaye alikuwa si mlipa kodi mzuri au ilikuwa imelala lakini hujatoa taarifa kwetu, basi tutakuwajibisha. Kuepuka usumbufu, fika chumba nambari 6, tutatue lile ambalo linakukabili. Tulipe kodi kwa maendeleo ya taifa la Zanzibar. Asante sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.